Braza Amo hapa wa Simba baada ya jana Simba kumtandika Mbeya City goli 3-0. Watu wengi walisema station atajaa na Simba, lakini imekuwa kama ilivyo. Wana Simba ni wengi sana na unachagua wewe tu. Tazamo za asubuhi kaka.
Za asubuhi njema.
Kwema?
Tumeamka salama, Mungu ni mwema, sijui kwako wewe.
Iko vizuri kabisa.
Asante Mungu kwako wewe.
Hongera sana kwa ushindi wa jana kaka.
Tunashukuru tumeshinda, matokeo kama haya tulikuwa tunayatarajia. Tulikuwa tunayatarajia kabisa 100%.
Bila Matola tuseme limetiki baada ya kuondoka Pantev, Matola ameendelea kufanya vizuri. Pengine mnamwachia timu au ndo mechi ya kwanza mnampima na mechi zingine?
Nakumbuka interview ya mwisho nilikwambia katika hizi mechi mbili Matola hatapoteza mechi yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ili aendelee kuaminiwa na aendelee kubaki kwenye timu ni lazima afanye vizuri ili watu wake wale waendelee.
Wachezaji ni wale wale, lakini performance ya jana imeonekana ni performance kubwa sana. Pia tumeona uwepo wa Kibu Denis pale. Unaona Kibu Denis ameongeza kitu gani kwenye mchezo wa jana?
Ameongeza kitu, ukiona ameingia dakika zile za mwisho kacheza vizuri, japokuwa na muda kidogo alikuwa hajawa pamoja na timu, kwa nafasi yake kacheza vizuri. Yeah, nashukuru.
Matola amekuwa gumzo sana Matola. Wengine wakisema kwamba Matola ndio miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya hujuma pale kwa kocha ili aondoke na akiwepo atafanya vizuri kutokana na ile matabaka aliyokuwepo Simba. Je, unaamini hayo ama?
Matabaka mpaka saizi hajaisha na hiyo ni 100%. Ndio maana ile interview ya mwisho nilikwambieje, kocha kaondoka, Matola yupo. Hizi mechi mbili piga huwa garagaza. Simba ambao wakipoteza mechi moja na labda ni sare. Kwa nini? Kwa sababu wanataka Matola afanye vizuri, aendelee kuaminiwa na mashabiki pamoja na viongozi, ili akiletwa kocha mwingine aendelee kuwa kocha msaidizi, na akiendelea kuwa kocha msaidizi, maanake wale watu wake waendelee kumtumia tena kuhujumu timu.
Wewe ni shabiki na ni miongoni mwa mashabiki ambao Simba Sport Club ikipoteza unaumia sana. Jana wakati anaingia Mohamed Bajaber, shangwe zilikuwa kubwa sana. Pengine ni mapokezi kama yale mlijiandaa mashabiki au ni kwa nini Mohamed Bajaber amepata faraja kubwa kwa mashabiki wa Simba jana?
Ukiangalia Mohamed Bajaber wakati anakuja Simba ulikuwa ni usajili mkubwa. Kwa bahati mbaya kwanza kwenye pre-season alienda tukawa naona akiwa anafunga funga, lakini kwa bahati mbaya akawa amepata majeraha. Baada ya kupata majeraha kwa hapa katikati amekaa muda mrefu pasipo kuonekana. Kwa ile kumuona jana, kwaona angalau sasa mchezaji wetu amerudi katika mchezo, japokuwa bado kwa jinsi alivyocheza jana hajawa fiti kwa 100%, anatakiwa kuendelea kuongeza mazoezi. Yeah.
Ulivyomuona lakini atawafaa kutokana na tachi zake zile. Tachi ya kwanza tu goli na watu wengi walipata shangwe la kutosha lilijaa pale Isamuhyo. Pengine atawasaidia kuwafikisha nchi ya ahadi Mohamed Bajaber.
Atatusaidia, lakini cha msingi kwanza kwa saizi atafute fitness nyingi, lakini pia afanye mazoezi ya mara kwa mara, kwa sababu ndo kwanza ametoka kwenye majeruhi na hawezi kuwa 100% kama alivyokuwa wakati anakuja kabla ya kupata majeraha. Unapokuwa umepata majeraha kidogo inapunguza ile morali. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mazoezi, upate washauri ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo sisi tunamuombea aendelee kufanya vizuri na tunaamini atatupeleka mbele, kwa sababu typical winger saizi tulikuwa nao wawili ambao ni Mpanzu na Kibu. Kwa hiyo anapoongezeka huyu Bajaber, maana yake saizi tunakuwa na winga tatu ambaye Bajaber pia anacheza winga, lakini pia anaweza akacheza kama namba 10. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa timu yetu, na jambo lingine zuri zaidi ni kwamba baada ya tarehe 7 hatutakuwa na mechi yoyote mpaka mwakani. Kwa hiyo tutakuwa na muda mrefu sana kuweza kuiandaa timu vizuri, na ile fitness ambayo alikuwa bado hajaipata ataweza kuipata katika kipindi hicho.
Pengine umekionaje kiwango cha Kagoma baada ya kucheza mchezo wa jana? Watu wengi walimisi sana na wamecheza vizuri sana. Kwa upande wako Amo, kiwango cha Kagoma unakionaje?
Kiwango cha Kagoma hakijashuka wala hakijawahi kushuka, ni kiwango kizuri ambacho kinaendelea kupanda siku mpaka siku. Unajua kila kocha anapokuja anakuja na mfumo wake, anaangalia ni mtu gani nimtumie katika sehemu ipi. Ukiangalia kwa Fadlu alikuwa anamtumia zaidi Kagoma, lakini alipokuja Pantev alikuwa akimtumia zaidi Kamara. Kwa nini? Kwa sababu yeye mfumo wake ndio ulikuwa unamhitaji hivyo. Kwa Kagoma bado ni mchezaji mzuri, hana ubovu wowote na tunamshukuru kwa kiwango kikubwa alichokionyesha jana. Utaweza kuona tofauti na kipindi cha Fadlu alikuwa akikaa sana nyuma, lakini utaweza kuona jana alikuwa akicheza zaidi mbele.
Baadhi ya watu wa baadhi ya timu pinzani waliutabiria ule mchezo kwamba Simba Sport Club atapoteza kutokana na performance yake nyuma ya klabu bingwa.
Unawaambia nini watu kama hao ambao wameshalamba wachuya baada ya Simba Sport Club kumchapa Mbeya City goli 3?
Ni kwamba kwanza hawana experience ya jinsi ya uendeshaji wa timu hizi zinavyokwenda, hasa pale timu zinapokuwa na migogoro. Ingekuwa Pantev bado yupo na hii migogoro inayoendelea, basi ningesema kweli Simba inaweza ikapoteza mchezo unaofuata, lakini Pantev kaondoka. Sasa ili huyu asiondoke, timu lazima ifanye vizuri ili waendelee kumwamini huyu abaki na nani na mambo yao yaendelee kama kawaida. Kitu ambacho kinatakiwa tu ni viongozi wakae pamoja, wawe kitu kimoja. Hayo mambo mengine, hao wengine wanaotuombea mabaya, mabaya atawatokea wao. Utaweza kuona hata wao jana walipofunga lile goli moja, kocha mpaka alichanganyikiwa, akaanza kutoa washambuliaji anaingiza mabeki ili ajilinde kwa timu kama ya Fountain Gate. Fountain Gate kweli ni ya kujilinda eh?
Pengine walipoteza, pengine waliona kabisa wanaenda kupoteza mchezo huu na ndio maana walifanya kitu kama kile.
Ndio hivyo, wahenga jana walikuwa hawaamini kilichowakuta eh? Walikuwa wakilinganisha pila la Champions League na pila la ligi kuu, wanakuta ni mbingu na ardhi.
Wahenga ndo nani tena?
Mimi sijui siwajui.
Kwa kuna jana tumeona kwa wapinzani wako, tumeona wameadhimisha siku ya Diarra na tumeona wamemwaga pesa nyingi sana. Pengine mna cha kujifunza kwa Young Africans kupitia programu yao ya kugawa mchezaji bora, wanampa pesa na nyinyi mfanye hivyo kwa Simba.
Sisi hatuna cha kujifunza kwa Yanga.
Kwa nini?
Sisi tuna utaratibu wetu, wao wana utaratibu wao. Kama sisi tuliweza kuichangia klabu yetu iweze kulipa faini, na wao wameweza kuwachangia wachezaji wao ili waweze kufanya vizuri. Hata Simba kipindi cha nyuma wamewahi kufanya mambo kama hayo, sio kwamba labda ni jambo geni sana kwao. Kila watu na utaratibu wao na wakati wao.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao wamekuwa na furaha sana, na wanasemekana mashabiki wa Simba bana, wakishinda utawaona na furaha sana, wakifungwa lawama zitakuwa nyingi, mara kocha, mara nani aondoke, mara viongozi, lakini leo hautosikia hilo amo. Lakini wakishafungwa tu au watu sare, maneno mengi sana. Shida inakuwa wapi hapo?
Mimi nakwambia leo bado tutaendelea kuwasikia watu wakizungumza viongozi pamoja na timu kushinda, lakini viongozi bado watazungumziwa vile vile. Timu imeshinda, timu watu wana furaha. Mambo ya kukasirika ni kweli, ukiwa kama binadamu wa kawaida, unapokuwa umetokewa na jambo baya huwezi ukafurahia. Ukiona unafurahia ujue basi wewe huna mapenzi na hicho kitu chako, lazima utapata makasiriko, hasa pale unapokuwa umepoteza mara mbili mfululizo au mara tatu mfululizo, lazima uwe na makasiriko, ujiulize sisi tumekosea wapi mpaka tunafikia hatua hii eh.
Neno moja basi, waambie mashabiki wa Simba kuelekea mchezo ujao dhidi ya Azam FC.
Tujitahidi kwenda kuujaza uwanja, tuishangilie timu yetu. Sapoti yetu ndio itakayosababisha pia timu yetu kuweza kufanya vizuri, kwa sababu mchezo unaofuata ni mchezo mgumu sana dhidi ya Azam. Timu zote ni timu ambazo zimesajili vizuri, zina kocha mzuri, ingawa sisi bado hatuna kocha nani mkuu, tuna kocha msaidizi. Kwa hiyo Azam na Simba itakuwa ni mechi tafu, tuende tukaishabikia timu yetu.
Aishi Salum Manula amerudi.
Nimemwona amerudi na ameanza katika mechi iliyopita, kajitahidi kadeka katika kiwango chake. Tunamsubiri mechi ya nani ya tarehe 7.
Pengine ushindani kwa magolikipa tutegemee tena au ndo Manula basi mikono yake basi ishapotea potea kama zamani?
Au ushindani itategemeana na yeye mazoezi yake. Kwa hiyo ushindani unaweza ukawepo kutegemeana na yeye mwenyewe, kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanasema Manula ana tatizo. Kwa hiyo naona saizi hapa atakuwa ametibiwa, yuko vizuri, ataleta ushindani na ataisaidia Azam, kwa sababu Manula kwanza ana experience kubwa. Ukiangalia alicheza Azam, akacheza Simba, experience anao kubwa, amecheza timu ya taifa. Kwa atawasaidia Azam na ataleta ushindani dhidi ya Foba pamoja na yule nani huyo, sijui amuita nani huyo, Fofana, yeah.
Magolikipa, watu wengi sana wamekuwa wakishauti sana kuhusiana na magolikipa wa timu ya taifa. Wengine wakisema kwamba Aishi Salum Manula arejee kwenye kiti chake. Wewe ni shabiki la Simba lakini pia ni mshabiki kindakindaki wa Taifa Stars. Unatamani goalkeeping akae Aishi Manula kwenye mechi za kimataifa?
Akiwa na kiwango kizuri kama alichokuwa nacho awali, ni lazima arudi, kwa sababu ni timu ya taifa, ni timu ya wote, sio timu ya Azam, sio timu ya Simba, sio timu ya Yanga. Kwa hiyo kama akiwa anafanya vizuri anarudishwa tu kama kawaida, kwa sababu ukiangalia tuna nani, tuna Ayubu, tuna Fofana, tuna huyo golikipa mwingine wa Masalanga. Kwa hiyo hata akiongezwa Aishi ni jambo jema. Kwa hiyo TFF na wenyewe waangalie katika hizi mechi mbili Manula ataonyesha kiwango gani, kama pia atabarikiwa kupangwa kwenye mechi inayofuata, kwa sababu naamini mechi inayofuata itakuwa tofauti na Singida. Mechi ya Singida haikuwa na mashambulizi makubwa sana, kwa sababu mpira mwingi ulikuwa unacheza katikati na walikuwa wanashambuliwa wao.
Lakini naamini mechi inayofuata ambayo itakuwa ni ya Simba na Azam, na kama Manula akianza itakuwa ni ya mashambulizi ya pande zote mbili. Kwa hiyo pia tutaona ubora wa Manula. Je, yuko katika kiwango chake kile kama cha kawaida ama kimeshuka? Na kama kiko kwenye kiwango chake kizuri, basi TFF waweze kumrejesha katika timu ya taifa.
Shukrani sana.
Asante sana.